Majira ya saa 1 usiku pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Karibu George, zungumza na wanahabari.
Asante. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea mazoezi yetu vizuri. Mara baada ya kumaliza mchezo wetu na KMC, tulienda kubaki Dar es Salaam, tukafanya mazoezi katika kituo chetu cha polisi vizuri na timu inaendelea vizuri. Ninaamini tunaenda kucheza mechi ngumu kesho dhidi ya timu kubwa kabisa ya Azam, timu bora, timu ngumu, na mechi yote kati ya Polisi na Azam haijawahi kuwa mechi rahisi. Mechi ya Polisi na Azam ni mechi ngumu, ni mechi yenye ushindani ambayo huwa inatoa matokeo yasiyokuwa na magoli mengi. Mimi naamini kesho tunarudi tena katika kiwanja cha Azam mara baada ya kupoteza na KMC. Tunaenda kupambania alama tatu. Kwa namna timu tulivyoiandaa na wachezaji wetu walivyo, naamini tunaenda kupambana na kupata alama tatu katika mchezo wetu wa kesho. Ikiwa mchezo wa awali Moshi tuliweza kushinda sisi, tulipata alama tatu, tunarudi kwenye kiwanja cha kwao cha Azam. Kwa namna ligi ilivyo, ligi sio rahisi, ligi ni ngumu. Kwa tunaenda kupambana tukapata alama tatu katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Kwa namna timu ilivyo, tulivyojiandaa na the way ambavyo makosa tuliyofanya katika mchezo ulioisha tumerekebisha, tusirudie tena makosa yale katika mchezo wetu na Azam hapo kesho.
Asante mwalimu, na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa ajili ya maswali.
Baya na majeruhi ya kusema akashindwa kucheza katika mchezo wetu wa kesho. Kwa kikosi tulichokuja nacho, mimi naamini wale watu 11 tutakaowachagua kutuwakilisha kesho ndio watakaokuwa wanatuwakilisha. Watakaokuwa hawajapata nafasi hiyo watakuwepo nje tu, lakini kwa ujumla hakuna majeruhi ya kutisha kusema kuna mchezaji ambaye tutakosa katika mchezo wetu wa kesho.
Yes, swali pili.
Mchezo uliopita ulipoteza na mapungufu tumeona kwa upande wa wachezaji wako kwenye upande wa ushambuliaji, imekuwa ni changamoto pia kwenye upande wa upinzani, wanakuwa wanakana kufunga. Pengine tutarajie nini? Maana imekuwa ni mara kwa mara, si mara moja.
Kazi kubwa ambayo tutafanya walimu ni timu kutengeneza nafasi. Ni kitu pekee ambacho tunamshukuru kwamba hicho tunakifanya. Timu kama timu inatengeneza nafasi, lakini matumizi ya nafasi ndio hayajakuwa sahihi. Na ndicho kitu ambacho tulikuwa tunafanya masahisho katika hizi siku chache ambazo tumepata nafasi ya kutrain. Mimi naamini katika mchezo wa kesho, kwa marekebisho ambayo tumeyafanya na masahisho ambayo tumeyafanya, kadiri nafasi chache ambazo tutatengeneza, mimi naamini tutapata nafasi ya kufunga. Kitu pekee ambacho sasa hivi tunakitarajia ni kufunga tu. Kama nafasi tunatengeneza lakini tunashindwa kuzitumia vizuri. Ndio hicho kitu pekee.
Pengine kwa baadhi ya wachezaji wako.
Anaonekana kwenye kikosi cha Polisi kwa ujumla kama timu tunaamini ni mchezaji mzima ambaye anaweza akaitumikia timu ya Polisi kwa 100%. Mengine ni mazingira ya mchezo na hali iliyopo kwa wakati huo, lakini timu kama timu, mchezaji ambaye tutamvalisha jezi tunaamini ni mzima na atatumikia timu yetu kwa 100%. Ni hicho.